Kipindi cha uchaguzi hupandisha joto la kisiasa nchini. Pia kwa baadhi ya nchi, kipindi cha uchaguzi pia huongeza tishio la uvunjifu wa amani. Ila tulichojifunza kwa wenzetu ni kuwa hili halitokei kwa bahati mbaya. Linatokea kwa sababu wapo wanaotafuta kutumia kipindi hicho kama mwanya wa kuvuruga amani. Na hawa wako nje ya nchi na ndani ya nchi. Nje ya nchi ni wale wanaohisi kwamba wakituvuruga yale wanaoyatamani kuyafanya ndani ya Tanzania, tukivurugana pale watapata mwanya wa kuingia na kuja kuyafanya yale wanaoyatamani. Au labda watapata kubadilisha uongozi wa nchi, waje wale ambao hawakujengwa na misingi ile tuliyowekewa na wazee wetu waliotutangulia wakati wa uhuru, waweke wao ambao wanaweza wakawaweka mawazo yao kichwani na wakaweza kuendeleza nchi kama wanavyofanya katika maeneo mengine. Lakini wale wa ndani, kuna wawili wanaotumika na hao wa nje, lakini kuna wale ambao wanahaha kwa uchu wa madaraka na ulwa. Ameomba, amekosa. Kwa nini nikose? Kwa nini yule na sio mimi? Hao nao ni wavunjifu wa amani. Lakini ukiangalia kwa undani, hatuna imani, kwa sababu imani ndio inazaa amani. Wale wenye imani ya dini, iwe yoyote ile, akikosa anamhidi Mungu, anasema Mungu hajataka mara hii, yani jipange mara nyingine. Lakini asiye imani ndio huo ugomvi, kwa nini? Lakini pia ngoja nichupie mti huu, labda kupitia mti huu naweza nikalipata lile tunda. Kwa hiyo unamkuta anachupia mti huu, mti ule, mti ule, ili kutafuta madaraka na ulwa.